Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Again kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. E bana, baada ya juzi Mwijaku kuonekana karibu na Diamond Platnumz, umeona watu walimsema sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba au jamaa naye ndumila kuwili, kwa Harmonize yupo, kwa AliKiba yupo, kwa Vunja Bei yupo, yani ni chawa fulani hivi ndumila kuwili. So baada ya maneno kuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, tuliona pale Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz walivyomkaribisha Baba Levo kwenye familia yao ya Wasafi Bet. So Baba Levo akawa amekula mkataba pale, umeona, wa kufanyia matangazo kampuni ya Wasafi Bet, na as we know kwamba Mwijaku tayari alikuwa anafanya nao kazi Wasafi Bet toka mara ya kwanza alipoonekana pale Mlimani City na mapicha kusambaa akiwa na Diamond, na ndio ilikuwa siku rasmi ambayo Diamond Platnumz aliitambulisha kampuni hiyo ya Wasafi Bet. Sasa baada ya maneno kuwa mengi kuhusiana na Mwijaku kuwa ndumila kuwili hivi na hivi, kupitia kurasa yake ya Instagram aliposti picha ambazo zilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii akishangaa pesa ambazo alizokuwa amezishika Diamond Platnumz mkononi. Akambatanishia na caption ambayo inasomeka: swipe, mwambieni Mwambino, linapokuja swala la hela huwa nazingatia kazi yangu na kusaini mkataba, maana hata mke niliye naye ni Mchaga. Umeona, akamtagi pale mke wake Alicious, unategemea niache hela? Siwezi kuwa mpumbavu hivyo, hata ungekuwa wewe. Then akaambatanishia na kicheko. So hiyo ni posti ya Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram, na akijaribu kuliweka sawa lile ambalo lilikuwa likiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, I